Hapa kuna kijana. Kijana huyu amegrow katika maisha yake akimwona babake akimpiga mamake muda mrefu sana, na akaja akawa mtu mzima. Anasema kwamba ile violence ambayo ameona mamake amepata, ile violence, ile ngumi na vita amemwona mamake akikua, yeye na yeye mwenyewe akikua. So of course akaja akasoma akawa mtu mzima. Nasema kwamba cha ajabu ni kuwa alikuja kugundua kwamba hata wao wamekuwa wakubwa, wametoka nyumbani, lakini bado baba amekuwa akimchapa mama. So kijana aliona kwamba hapana, sasa hivi tuna uwezo, itakuwaje baba bado aendelee na hii tabia yake tu ya kumpiga mama mzazi? Wakatafuta mahali, wakajenga nyumba, wakamhamisha mama. Wakachukua mama wakampeleka katika makao hayo yake mapya. Sasa cha ajabu ni kuwa relatives wengine wameingilia, wengine wameingilia sema kwamba nyinyi kwa nini mnaingilia ndoa ya mama yako na baba yako? Kwa nini sasa unaharibu ndoa ya baba yako? Hey, unasikia sasa ndugu yangu? Anasema kwamba kwa nini mnaharibu ndoa ya wazazi wenu? Mnaingilia ndoa ya wazazi wenu kwa sababu sasa mnaona mko na pesa. Why?
Ni wakati wa swala kuu.
Kizungumkuti kweli. Wewe mwenyewe unaonaje? What would you do if it were you? Ingekuwa wewe rafiki ungefanyaje? Umemwona baba amepiga mama miaka yote mkiwa wadogo, mnatorokanga usiku, mnakimbizwa, mnajificha. Ilikuwa ni maisha ya paka na panya, paka na panya. Sasa mna uwezo, sasa mko watu wazima sasa. Bado unaenda nyumbani unapata mama amepigwa, amevimba pale, amepigwa mdomo umevimba, amepigwa hata wakati mwingine hawezi tembea. You start wondering now what? Hata katika uzee wenu you're still doing this. Wakaamua hakuna, we mzee baki hapa. Wakatorosha mama yao.
Ni wakati wa swala kuu.